Hello, mambo vipi Mtanzania? This is linkuptz, #ModernClasses, and today we got a jam Emeka Akumefule, also known as BLAQ BONEZ. He is under Chocolate City, ana majina mengine kama Mr Bombastic, lakini pia Emeka the Stallion. Huyu jamaa ni graduate wa university inakwenda kwa jina la Obafemi Awolowo University iliyoko Nigeria. Ana stashahada ya Computer Engineering Science na ni mwenyeji wa Imo State inayopatikana South Eastern part za Nigeria, ikiwa dominated na jamii ya watu wa Igbo. Mama yake ni mchungaji, lakini pia huyu jamaa amezaliwa tarehe 29 Januari 1996 na anafanya muziki aina ya hip hop bila kusahau Afrofusion. Amekuwa present toka 2012. Ni maarufu sana kwa sababu he is definitely creative, and in 2019 he was profiled by the New York Times as one of the new gods of Nigerian music. Albamu yake ya kwanza ilikwenda kwa jina la Sex Over Love na ilipokelewa vizuri kweli kweli na mashabiki, lakini pia na kupitishwa na wakongwe kama vile Wizkid na Burna Boy. Iligundulika kwamba BLAQ BONEZ anaweza kurap akiwa na umri wa miaka 13 na track yake ya kwanza alirelease akiwa shule. BLAQ BONEZ aliuaminisha umati baada ya kushinda Terry the Rapman's Zombie Competition kwa kuwafunika marapa 3,000, akawa featured kwenye Terry's 2012 mixtape iliyokwenda kwa jina la World Domination. Lakini pia ikumbukwe BLAQ BONEZ was named West African Rapper of the Year in 2021 at the inaugural Creative African Hip Hop Awards na kuwa ranked namba 2 with the same publication. EP yake ya nane ilikwenda kwa jina la Bad Boy Black na ilikuwa executively produced na M.I. Abaga. Hii ilitoka mwaka 2018, huku EP ya tisa ilikwenda kwa jina la Mr Bombastic na ilitoka mwaka 2019. Na ikumbukwe kwamba ile albamu yake ya kwanza ya Sex Over Love iliyotoka mwaka 2021 aliwashirikisha wasanii kama Amaarae, Buju, Nasty C, Joeboy, Bad Boy Timz, One The Button, Laycoon, Psycho P na Superboy Check. Septemba 17, 2021 alirelease A Thousand Years na Oktoba 28, 2022 alirelease Young Preacher. Huku Back to Uni ambayo ilikuwa produced na J5 yenyewe ilikuwa released Februari 14, 2022. Na kwenye tuzo za 16 za Headies zilizofanyika tarehe 3 Septemba mwaka 2023 alishinda Best Rap Album of the Year. Big shout out ziende kwa Big Bill Logistic Company Limited walioko located Sirari Town, Forodhani Street. Asante sana kwa udhamini wenu. Mimi naitwa Joshua Joel, unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu joshua__joel. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ni linkuptz, linkuptz. Asante sana kwa muda wako. God bless you.